Nikukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho. Tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 10 msimu wa kwanza, ni pale ambapo mtu wa saba kati ya watu 10 maarufu alikuwa anatakiwa kuuawa ndani ya nchi ya Tanzania ndani ya jiji la Dazul, ambaye alikuwa ni bwana Steven Katambo, alikuwa ameshapigwa risasi na kuuawa na watu ambao walikuwa wanataka kuwaua. Lakini wakati huo kulikuwa na mdunguaji ambaye alikuwa anaua majambazi, alikuwa amepania kumuua huyo bwana Steven Kitambo. Mtu aliyekuwa na kazi ya kwenda kumvisha pini mdomoni Steven Kitambo alishindwa kusogea. Kulikuwa na mdunguaji ambaye aliwaua bila huruma. Risasi zake 4 zilikuwa zimeshawaua watatu. Wauaji wakaondoka eneo hilo akiwa wamemuua Steven Kitambo, lakini nao walikuwa wamepoteza watu watatu. Idadi ya watu 7 sasa ilikuwa imetimia pale ya Steven Kitambo ilipouacha mwili, na sasa wamebaki watu watatu wa mwisho. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Ungana nami kwa burudani zaidi katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi Watatu wa Mwisho. Mtunzi ni George Daktari Siara, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi ki VIP unakuwa unaipata ndani ya SMX app mpaka mwisho bila kusubiri. Kama unatumia iPhone ya huwezi kuipata SMX app, tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tuendelee na simulizi yetu msikilizaji, kuendelea kupata burudani ya ukweli. Sauti ya mpenzi wa Steven Kitambo ilikuwa inasikika moja kwa moja kwenye masikio ya Oxybadus. Sauti ya kilio kilichotoka kwenye kinywa cha mwanamke mwenye maumivu makali sana ya kushuhudia mpenzi wake akiuawa mbele ya macho yake ilimfanya Oxybadus kuangusha machozi. Akiwa ameshikilia bunduki yake kwenye eneo alilokuwa ametega, mdunguaji huyo aliangusha chozi la kimya kimya huku akitikisa kichwa. Kila alipokuwa anainua macho yake kumtazama binti yule akiwa ameulaza mwili wa Steven Kitambo kwenye miguu yake, Oxybadus alikuwa anainamisha kichwa chake na machozi yalikuwa yanamtoka. Alisubiri hapo mpaka magari ya jeshi la polisi yalipofika. Alitoa simu yake na kumpiga picha kadhaa binti huyo. Baada ya hapo akamrudisha bunduki yake kwenye begi lake. Alijifuta machozi kisha akameinuka na kuanza kushuka ngazi kwenye jengo hilo ambalo lilikuwa limeacha kutumika kwa muda mrefu. Lilikuwa ni mita 60 tu kutoka ilipo barabara, ila halikutumika zaidi ya kunyeshewa tu na mvua kwa muda mwingi. Oxybadus alitembea mpaka alipokuwa ameliacha gari lake. Aliingia kwenye gari na kurudi mpaka nyumbani. Cha kwanza ilikuwa ni kuhifadhi bunduki yake. Kilikuwa ni kitu cha thamani kubwa zaidi alichonacho. Baada ya hapo alikuwa amechukua simu na kumpigia Gianluigi Moritano. Simu iliita muda mrefu sana mpaka ikakatika. Aliacha ujumbe hewani mtu atakapokuwa ameshika simu basi aweze kumrudia. Saa ukutani ilisema saa 7:15 usiku. Alijitupa kitandani. Sauti ya mpenzi wa Steven Kitambo ni kama bado masikio yake alikuwa anaisikia. Taswira ya mwanamke mwenzake huyo haikumtoka kabisa, alishindwa kupata usingizi. Aliinuka na kwenda kuchukua kitabu cha hadithi ili asome kimpeleke kwenye usingizi. Alirudi chumbani mikononi akiwa na kitabu cha mapenzi cha mwandishi George Daktari Esiara kinachoitwa Aliondoka, moja ya vitabu bora vya mapenzi vilivyoandikwa kwenye lugha ya Kiswahili. Oxybadus alikisoma kimya kimya. Baada ya dakika 50 tu tayari alikuwa ameshakilalia kitabu hicho na udenda mdomoni ulikuwa unamtoka na kulowanisha kurasa alizozilalia. Hisia za mapenzi kikaa kando, basi usingizi ni kitu chenye nguvu sana kwenye mwili wa binadamu. Twende upande mwingine wa simulizi. Ulikuwa ni usiku mwingine mbaya sana kwa jeshi la polisi. Jukumu lao la msingi lilikuwa ni kama linawashinda hivi. Usalama wa raia ulikuwa mashakani. Watu walijiuliza maswali mengi magumu juu ya uwezo wa jeshi la polisi. Kama watu maarufu na wanaotambulika nchi nzima wanauawa namna hiyo, itakuwaje kwa raia wa kawaida? Raia wa kawaida si ndio watakufa kama kuku wa mdondo? IGP Murtaza Hassanari Kiganja alimuita SP Kajoka ofisini kwake usiku huo huo. Alihitaji kuzungumza na kijana wake huyo ambaye ni kamanda wa kikosi cha Sazi. SP Kajoka alifika ofisini kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini humo. Baada ya saruti alijikoza na kumpa taarifa kiongozi wake. IGP Murtaza Kiganja alikuwa amesimama pembeni ya dirisha lake kubwa akitazama jiji la Zul ambalo lilikuwa linavutia kulitazama wakati wa usiku, hasa kama utakuwa uko gorofani kama alivyokuwa IGP. Ilipita dakika nzima ya ukimya ndipo kiongozi huyu alinyosha vidole vyake viwili na kuvipinda mbele. Ilikuwa ni ishara ya SP Kajoka asogee karibu na aliposimama IGP. Ni mtu wangapi huyu? IGP Murtaza Kiganja alimuuliza SP Kajoka ambaye alitazama mbele na kujibu kwa kujiamini. Ni mtu wa sita huyo afande. IGP Murtaza Kiganja alisoja kwa hasira sana kumwambia avue kofia. SP Kajoka alivua kofia na hapo hapo konzi likawa limetoa kwenye kichwa chake. IGP Murtaza Kiganja alikuwa anamchukulia SP Kajoka kama mtoto wake wa kumzaa kabisa.
Konzi hili lilikuwa sio sababu ya kukosea idadi ya watu, ila alikosea kumuita afande. Utazame mji hapa wa amani. Zamani sana, wakati nikiwa kijana mdogo, waliwahi kutokea watu ambao walikuwa wanataka kuwakosesha usingizi wakazi wa mji huu. Wao ilikuwa ni zaidi ya hivi unavyoona sasa hivi. Kipindi hicho saa 3 usiku hapakuwa na daladala iliyokuwa inakatiza ndani ya jiji hili. Usafiri wa treni ya mwendo kasi ulikuwa unaishia saa 4 kamili usiku. Na saa 5 kamili usiku hapakuwa na mtu hata mmoja ambaye alikuwa anaweza kuonekanika nje akitembea kwa miguu. Hiyo ni ndani ya jiji zima. Wananchi walikuwa na nidhamu kutokana na mauaji kama haya kutokea mara kwa mara. Kama unavyotuona sisi hapa. Hata wakati wa jeshi la polisi lilikuwa halijui lianzie wapi kurudisha amani ya mji huu. Ilikuwaje sasa mpaka Dazuli ikarudi kwenye amani? Mimi nimezaliwa kipindi ambacho unaweza kutembea toka idara ya maji kule chini kule kabisa mpaka Kwitongo bila hata kupatwa na hatari yoyote ile. Hata wakati wa usiku. Nani hapa alikuja kurudisha hiyo amani? Yalipokuwa yanatokea mambo kama hayo, ndipo ilipokuwa inatokea familia ya mwandishi George Peter Mazinge. Hiyo familia ilikuwa inaweza kuzima moto mkali wa makaa ya mawe kwa kuutemea mate tu. Darazuli kwenye hali mbaya kama hiyo, bado yeye na familia yake walikuwa wanapiga kila fisi aliyekuwa anaingia mjini na ngozi ya simba na kuwanyima watu raha. Baada ya siku 369 Darazuli karudi kwenye amani, japo huyo mwandishi mwenyewe alikufa kutokana na umri ulikuwa umesogea sana. Kabla ya kifo chake, hii nchi alishaituliza mara mbili. Kwa hiyo baada ya kifo chake nayo familia ondoka hapa nchini au ilikuwa vipi? Alikuwa na idadi kubwa ya watoto wa kike. Kwa kiume wawili walikuwepo, waliwaongoza na hao wengine kuhamia nchini Norway. Ni zaidi ya miaka 50 sasa familia hiyo ilikuwa imehamia huko. Kumbuka wakati hayo yanatokea nilikuwa na miaka 6 tu, na hivi sasa na miaka 59. Lakini huyu mwandishi George Peter Mazinge si ndio huyo ambaye alikuwa anatumia jina la Macmillan Connect? SP Kajoka alimwambia IGP, na hapo hapo konzi likawa limetoa kwenye kichwa chake kwa mara nyingine tena. Usimfananishe George Peter Mazinge na hiyo takataka yenu ya kizazi hiki. Yule alikuwa ni mtu kweli kweli. Muda kama huu hao washenzi wote wangelikuwa wanapumua vizuri kaburini. IGP Muritaza Kiganja aliongea kwa jazba huku akimwaga sifa upande mmoja, na upande mwingine alikuwa na ukandia kweli kweli. Kwani haujawahi kusikia habari zake? Zipi hizo za kupiga simu kituo cha polisi kuomba ulinzi kila anapokuwa anagawa vitabu? Yule kijana ni msumbufu sana. Sina mnaye kabisa. Ajicheleza polisi limewahi kumkamata Hijilati Daigoshi kwa mara zisizo na idadi. Alishiwa kuachiwa huru akiwa anaonekana kwamba hana hatia. Je, umewahi kusikia kuhusu huyo muuaji siku za hivi karibuni? SP Kajoka alimuuliza swali IGP Muritaza Kiganja ambaye alishangaa sana. Ni kweli ilikuwa ni miaka 3 imepita toka mara ya mwisho aliposikia kuhusu habari za kijana huyo mbaya sana. Alienda wapi yule? IGP Muritaza Kiganja aliuliza swali na ASP Kajoka kamsimulia kiongozi wake huyo kile ambacho kilimkuta muuaji huyo. Zilikuwa ni habari mpya kwenye masikio ya mkuu wa jeshi la polisi nchini humo. IGP aliona wanaweza kukaa chini ili wazungumze kuhusu mwandishi huyo. SP Kajoka ambaye alikuwa amefika hospitali pale ambapo Macmillan Connect alikuwa amemfunza adabu Hijra Daigoshi na wenzake, alimpa sifa zote Macmillan Connect. Tukitoka hapo twende upande mwingine wa simulizi msikilizaji. Christopher Butila alikuwa ni mdukuzi mwenye uwezo mkubwa sana. Aliwachia vijana kazi hiyo, ila hiyo ndio ilikuwa ni jambo lake mwenyewe. Baada ya kupata taarifa za kushangaza kutoka kwa bilionea Robert Idodi, alirudi mpaka kwenye makazi yake na kujifungia ndani ya chumba chake. Kwenye chumba hicho alikuwa na kompyuta yake yenye uwezo mkubwa sana. Alikaa nyuma ya kifaa hicho na kuanza kutafuta taarifa zinazomhusu Macmillan Connect. Alikuwa kimya huku macho yake akiwa anakodoa kwenye kioo cha kompyuta yake. Kuzipata taarifa za Macmillan Connect kwake ilikuwa ni jambo jepesi sana. Kitu cha kushangaza, hakuweza kulipata tukio la Macmillan Connect kumpiga Hijrat Daigosh. Hakuweza kupata taarifa yote ambayo ilisema kuhusu mwandishi huyo kujifunza sanaa ya mapigano. Hata picha zake ambazo zinaonekana, alionekanika sio mtu wa mazoezi hata kidogo. Huyu Robi ana uhakika aliyefanya yani huyu mbuzi? Mbona anaonekana kwa mtu wa kawaida sana? Christopher Butali aliongea huku akiwa anachukua simu yake ili kumpigia Robert Idodi. Alipoipata namba alipiga moja kwa moja na upande wa pili kwa amepokea simu hiyo.
Huyo mtu uliyeniambia kuwa yupo hivi, mbona nimepekua sana sijapata taarifa yake yoyote ile? Hapo sasa mimi sijui. Ila nilichokuambia mimi ni kwamba ukitaka kujua mambo mengi, nenda kwa Mzee Bugozo. Ye anajua kila kitu kuhusu huyo mtu. Mimi kanifungia mara mbili. Mara ya kwanza alinipa onyo, mara ya pili naye ameenda kuniombea mimi msamaha. Sauti ya Robert Idodi ilisikika kutoka upande wa pili wa simu hiyo. Christopher Butila ameshusha pumzi huku akiwa anazima kompyuta yake ambayo aliona kwamba haina msaada kwa sasa hivi. Alikata simu kama ameinuka kwenye kiti, alichukua koti lake la suti na kubeba miwani yake ya rangi nyeusi, kisha alitoka kwa hatua ndefu ndefu. Walinzi wake sita ambao walikuwa wamevaa suti nyeusi walimzunguka na kutoka na nje. Aliwazuia walinzi wake wasimfuate kwa sababu ana safari anayotaka kwenda mwenyewe. Aliweka kwenye siti ya pembeni ya dereva kama ameingia kwenye gari, aliwasha. Geti kubwa likafunguka na wakati akitoka na gari nje ndipo alipoweza kuona idadi ya watu sita wakiwa wamevaa mavazi ya kijeshi na walikuwa na silaha mikononi mwao. Watu wenye sare hizi kufika nyumbani kwake ilikuwa ni taarifa kwamba Bonitegeze Dulango alikuwa amefika eneo hilo. Ni yeye ambaye alikuwa anatembea na watu hao. Christopher Butila alishuka kwenye gari na kusogea alipokuwa mtu huyo ameegemea gari. Boni Tigeze Dulango hakuwa na uso wa furaha kama ilivyo kwa kawaida yake. Leo sura yake ilikuwa na ndita mfano wa mtu aliyekuwa amekunywa pombe kali. Christopher Butila aliamua kuwa kimya tu ili kumwacha mtu huyo kuzungumza. Steven Kitambo ameshatangulia mbele zake. Hapa anafuata cha udogo ambaye tunamfungia kazi ndani ya wiki moja. Na jeneza lake litakuwa liko begani mwa watu wakiwa wanamsindikiza kwenye makazi yake ya milele. Ila kuna tatizo dogo ambalo limetokea wakati vijana wangu wakiwa wanatimiza majukumu yao. Boni Tigeze Dulango alikuwa ameongea kwa anageuza shingo yake kutazama upande mwingine. Christopher Butila hakuwa na taarifa yote ile juu ya kilichotokea kwa sababu akili yake ilikuwa inamuwaza Mark Mirani Cornet muda wote. Aliomba kujua tatizo lilokuwa limewakuta vijana wa mshirika wake. Vijana wamefanya kazi vizuri, ila kuna mtu kaua vijana wangu watatu. Wamekufa kwa kupigwa risasi na mdunguaji. Je, unaweza kumjua mdunguaji anayetumia risasi hizi? Boni Tigeze Dulango alikuwa ameongea kwa kipeleka mkono mfukoni. Alitoa risasi mbili na kumkabidhi Christopher Butila. Aligeuza geuza risasi hiyo, alikutana na jina la OX. Hapalisha pumzi, alimtizama usoni Boni Tigeze Dulango kisha akatikisa kichwa kukataa kumjua mtu huyo. Boni Tigeze Dulango aliingiza mkono kwenye mfuko wake wa kushoto na kutoa picha mbili. Zilikuwa ni picha ambazo zilimuonesha binti akiingia ndani ya jengo moja la supermarket. Ni binti yako huyo, si ndio? Boni Tigeze Dulango aliuliza akiwa anawasha sigara yake. Christopher Butila aliitikia kwa kutikisa kichwa chake. Zilikuwa ni picha za Mayera wakati akiingia kwenye jengo ambalo aliingia kwa mara ya mwisho kabla hajapigwa risasi na kupoteza maisha. Mdunguaji aliyempiga risasi binti yako anatumia risasi kama hizo. Hivyo anaweza kuwa ni huyo huyo ambaye ameua vijana wangu watatu. Au anaweza kuwa wanatoka sehemu moja. Hivyo tunatakiwa kushirikiana kuweza kumtafuta huyu mbwa popote pale alipo. Nchi hii kila mtu anatuogopa. Yeye ni nani mpaka wewe na ujasiri wa kuweza kuwapiga mawe vijana wangu mimi, eh? Bonitegeze Dulango alikuwa ameongea kwa kujiamini sana. Christopher Butila alikuwa ni mpole kwenye hili. Alikubaliana na mtu katili huyo kuwa hilo amwachie yeye, atampatia majibu muhusika ni nani, kisha litabaki mikononi mwake. Bonitegeze Dulango na vijana wake walikuwa wameingia kwenye magari yao kuondoka. Christopher Butila alibaki akiwa amesimama anatizama zile risasi. Akiwa hapo alimkumbuka kijana wake Gao. Gao aliondoka ndani ya wanti na kurudi jeshini kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo ya kuweza kukabiliana na mdunguaji huyo. Walimtafuta kwa muda mrefu sana OX Badus, lakini hawakumpata popote pale. Ila leo OX Badus amerudi na kufanya bala lake jingine. Hicho ndicho kitu kilimfanya aseme chochote kile kuhusu mdunguaji huyo. Christopher Butila aliingia ndani ya gari lake na safari kwenda dukani kwa mzee Bugozo ilianza. Alikuwa na shauku ya kumjua Mark Mirani Cornet ni nani, na alikuwa anataka kujua ukweli kama mtu huyo ndiye aliyempoteza Hijra Taigoshi mpaka sasa hivi hajulikani wapi yupo. Je, mzee Bugozo atafunguka ukweli kuhusu Mark Mirani Cornet au ataenda kuambiwa nini bwana Christopher Butila? Endelea kubaki na mimi msikilizaji katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Watatu wa Mwisho. Burudani inaendelea. Unaambiwa matukio yaliyokuwa yametokea ndani ya wiki nzima yalipunguza mizunguko ya watu usiku ndani ya jiji la Zul. Christopher Butila aliendesha gari kwa uhuru mpaka alipoenda kufika kwenye mtaa ambao linapatikana duka la Mzee Bugozo. Ulikuwa ni ugeni wa ghafla ambao ulimshtua sana Mzee Bugozo. Christopher Butila sio mtu ambaye anaonekanika mara kwa mara akiwa na sura yake halisi.
Mara nyingi amekuwa akitumia sura yake ile ya bilionea Alinanuswe Kiswigo Mwakikuti. Hata watu hawakujua kama bilionea huyo sio mzee kama ambavyo walikuwa wanamfahamu kwa mvi zake. Mzee Bogozo alichukua benchi lake na kuliweka kwenye kibaraza cha duka lake. Alifuata chupa yake ya chai akawa anakunywa huku akiwa anasubiri Christopher Butler atangulie kuongea. Wamebaki watatu. Nadhani wakati sahihi zaidi wa kufanya kuandaa taarifa ambazo zinaonyesha Rais Wedu amehusika kwa asilimia kubwa sana kwenye mauaji haya. Christopher Butler alimwambia Mzee Bogozo bila kuogopa kusikika kwa watu, kwa mtu yoyote yule ambaye angeweza kufika dukani hapo usiku huo. Mzee Bogozo alikunywa chai kiasi kisha akamweka kikombe chake pembeni. Muda bado, kama ile jambo mlikuwa mnalitazama kwa wepesi hivi sasa limefika kwenye ugumu wake wenyewe. Mzee Bogozo aliongea kauli ambayo ilimshtua Christopher Butler. Alikaa vizuri kumsikiliza mzee huyo. Watu watatu waliobaki mnatakiwa kuwatazama kama mlima mrefu ambao kuupanda mnatakiwa kuwa na nguvu na umakini mkubwa kwenye kila jiwe mnalokanyaga. Vitu hivi ukikiacha tu kimoja, basi unaporomoka mpaka chini na habari yako inakuwa imeishia hapo. Au unanichanganya? Una maana gani kusema hivyo? Nikitaka kuleta usiku wa leo hapa kwangu. Nataka kujua Hijra Daigoshi yuko wapi. Sifahamu alipo, wala sijawahi kufahamu hapo kabla. Mimi sijawahi kumtumia hitman. Sioni sababu ya kuanza kuniuliza kuhusu yeye. Mzee Bogozo alimjibu Christopher Butler huku akiwa anainuka na kwenda ndani ya duka lake. Alipotoka alimkuta Christopher Butler kama amejinamia tu alipokuwa amekaa. Kama na jambo linakusumbua basi unaweza kulishirikisha na mimi. Nataka kujua ukweli kuhusu Macmillan Conant. Robert aliniambia machache ila kaniambia wewe ndio unayemjua kiundani zaidi. Au kweli kuhusu Macmillan Conant anaujua yeye na nafsi yake. Ila mimi najua machache kuhusu Macmillan Conant. Ni kijana mpole sana. Anaongea maneno machache sana licha ya elimu yake ya juu aliyohifadhi kwenye kichwa chake. Macmillan Conant ni mtu mzito kidogo. Anaweza kutumia silaha nyingi za moto. Mafunzo aliyapata nchini Italia alipokuwa ana safari za kwenda kwenye matamasha makubwa ya fasihi. Pia inasemekana anaweza sana kupigana, ana mikono na macho yenye kasi kweli kweli. Hivyo sio rahisi kumpiga kama mtampiga taratibu. Hayo ndio ninayojua kuhusu Macmillan Conant. Ndio maana waga na waonya watu wasiingie kwenye ugomvi naye kama hawana uzito sawa na mwandishi huyo. Nimeambiwa kwamba alitumiwa wauaji akawaua wote. Hiyo sio mara moja wala sio mara mbili. Ukimtuma mtu anaweza akarudi akiwa ni mahututi au asirudi kabisa. Nitawatuma watu kesho nione kama hawatorudi. Hawatorudi. Kipindi hiki ni kibaya sana kwa Macmillan Conant. Nimeambiwa kwamba kaipeleka mbali familia yake. Hii ina maana kwamba yupo tayari kwa lolote litakalokuwa limetokea hivi karibuni. Unapata wapi habari zake na mimi nimetafuta nimezikosa? Hilo ni swali ambalo lipo nje ya umri wako. Unaweza kuondoka hivi sasa kama hautokuwa na jambo jingine. Mzee Bogozo aliinuka kwenye benchi na kuingia ndani ya duka lake. Christopher Butler aliinuka pia na kurudi kwenye gari. Aliwasha gari na kuondoka eneo hilo kwa hasira kweli kweli. Mzee Bogozo alitafuna karanga taratibu kwa kiachia tabasamu usoni. Hakuwa na wasiwasi wowote ule. Kwenye umri huo yeye hakukiogopa hata kifo. Au sio bana? Ngoja tucheki mchezo unavyokwenda. Hawa ni watatu wa mwisho msikilizaji. Wameshaanza kuwavuruga vichwa hawa wataalamu wetu hawa. Ngoja tucheki mambo yalivyokwenda. Twende upande wa katibu wa Rais Wedu. Alikuwa amefanya kama alivyokuwa ameagizwa. Rais Wedu alikuwa amemhitaji mkewe afike Ikulu haraka sana. Mtumishi mmoja wa Ikulu aliyeaminika sana alitumwa na walinzi kwenda kumfuata mke wa rais. Baada ya masaa mawili, Mama Zuhura Wedu alikuwa anatembea kwenye veranda ndefu ndani ya Ikulu kwenda alipokuwa mume wake akiwa amezungukwa na walinzi. Mwanamke huyu hakuwa tu ubavu wa rais, ila alikuwa ni mtu mwenye hesabu kali sana ambazo zilitatua matatizo makubwa sana kwenye utawala mumewe. Mama Zuhura Wedu aliogopwa na wanasiasa wengi sana nchini Tanzania kuliko hata ambavyo anaogopa mumewe. Hadithi ya namna jinsi mwanamke alivyokuwa amempandisha kwenye kiti cha urais mumewe ilikuwa ni moja kati ya stori kubwa sana nchini humo. Mama Zuhura Wedu ni ubavu wa kushoto harisi wa Rais Evaristo Adinani Wekedu. Mapenzi yao yalianzia toka urafiki wa shule ya msingi walipokuwa wamesoma mpaka wakati huo ambapo mvi zilivitaka vichwa vyao. Wakati wote ambao rais alikuwa anahisi kwamba kichwa chake kinazidiwa na mambo, basi alimuita mkewe ndani ya ikulu. Mama Zuhura Wedu alifika mbele ya mume wake, alisogezewa kiti akawa ameketi. Walinzi pamoja na wasaidizi walikuwa wametoka nje ya chumba hicho. Nibakisha mwaka mmoja na miezi kadhaa tu kubaki kwenye hiki kiti. Lakini kwa jambo ambalo linaenda kutokea hapo mbele naona kabisa kwamba nikijiuzulu na kukiacha hiki kiti. Rais aliongea kwa mtizamo usoni mkewe ambaye hakupepesa macho. Hutakiwi kuogopa. Wanaotakiwa kuogopa hapa ni jeshi la polisi. Mkuu wa jeshi la polisi ndiye anatakiwa kuwa muoga kwa sababu anakaa kwenye kile kiti sio kujivunia tu cha alicho nacho.
Alafu kwa nini usiongee na Tolu akakupa vijana wakaingia kazini kuwatafuta watu? Siwezi kupata msaada wote kwa sababu si unajua hawa watu nilikuwa nao bega kwa bega. Hivi sasa nimewakataa, ndo wanafanya wanayofanya sasa hivi. Kama hakuna ambaye atakusikiliza, basi twende tukapige goti kwenye eneo ambalo tunapiga goti mara zote. Kama kwenye yote ameweza kutuvusha, hili ni dogo sana kwake. Twende muda huu tukapige goti na kusali. Mkewe alimwambia maneno hayo kaka amemshika mkono mumewe ambaye ilikuwa imeloa kwa jasho lililokuwa linamtoka. Rais Wedu na mkewe walipokuwa wanashindwa kupata jawabu gumu lililokuwa mbele yao, basi walikuwa wanaongozana na kwenda pamoja kanisani. Walikuwa wanaenda kupiga goti mbele ya madhabahu ya kanisa na kumwomba Mungu akawatangulie kwenye njia yao. Licha ya utajiri, mbari na nguvu kubwa ya mumewe kimadaraka, Mama Zuhura Wedu alikuwa hajawahi kuacha kuwa mnyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu ambaye aliwabariki kwa vingi alivyokuwa anaviomba na vile ambavyo hata hakuvitamka kwa kinywa chake. Rais Evaristo Adinani Wekedu alivaa koti la suti yake kisha akawa ameshikana mkono na mkewe kwenda kanisani. Wao kwa maarifa yao walishinda. Hivi sasa waliona ni bora kumwachia tu Mungu. Twende upande wa Macmillan Connect. Macmillan Connect aliwaita vijana wake wote kwenye chumba ambacho wanafanyia mazoezi magumu sana ya kupigana kwa upanga. Leo wote walikuwa pamoja. Takaragawa ambaye ni kaka mkubwa, Tsumago, Otagi, Arashimaya, Mageu, Ugoko na Dennis Viduka. Macmillan Connect alivua koti lake na kulitupa chini. Akalimwagia mafuta ya taa, kisha aliwasha kiberiti cha gesi na kuliwasha. Msitazame hilo koti, tazameni mimi hapa usoni. Macmillan Connect aliwaambia na wote wakawa wameinua macho yao na kumtizama usoni. Koti likaendelea kuungua na kutoa moshi mweusi wa kuungua na kwa nguo hiyo ya mpira. Ni muda sasa wa sisi kutoka na kwenda kumtafuta mtu mmoja mmoja aliyehusika kwenye mauaji ya watu saba. Kuna mtu kati yenu ambaye anaogopa? Macmillan Connect alikuwa ameuliza swali kisha kama amewatizama usoni. Hakuna ambaye alikuwa anapepesa macho yake. Wote walikuwa wamesimama kwa ukakamavu sana. Tutaingia katikati ya mji usiku na kurudi kwenye maficho yetu kabla hakujapambazuka. Kila siku ambayo tutakuwa tumepanga kuingia mjini, basi ni lazima tufanye kazi ya maana. Chambo wenu ni mimi. Nitakuwa najitegesha sehemu akiwa ananijia na nyinyi mtakuwa mnajitokeza na kuwanasa. Wana akili kubwa kwenye mipango yao. Unaweza kuwa sehemu nyeupe na yenye nafasi kubwa sana ya kuweza kushambulia, lakini wasifanye hivyo. Kama nilivyokuambia, wana mtu anaitwa Boni Tigeze Dulango. Huyu ana mipango ya hatari. Kwenye vifo vya watu wote saba, hakuna hata mmoja ambaye amemsukia mipango. Walichofanya ni kuwaibia tu taarifa zao za mawasiliano. Ndio maana walikuwa wanajua kabisa kwamba muda fulani kwenye onyesho la Mbasi na Tije kutakuwa kuna nafasi ya kuweza kumshambulia mbele za watu. Wakajua fika ana winga Katinako na waziri Dr. Alex Boso walikuwa na ahadi ya kukutana, huku mwanamke akionekanika kuwa na mambo mengi, hivyo angechelewa kufika. Walijua fika alipo Kasia ndani ya usiku ule. Walijua ni kiatu gani Ephraim Doko atakivaa asubuhi ile atakapokuwa anaenda mazoezini. Walijua kila kitu kuhusu Boniface Kodibe, kukataa kuweka maji kwenye meza yake kama mgeni rasmi. Na mwisho ni Bwana Kitambo. Walijua kwamba kajifungia ndani anachora, lakini ilikuwaje wakawa wamejua kwamba siku ile mpenzi wake alikuwa amemfuata waende kupata pamoja chakula? Walijuaje kama safari yao itakuwa ni ya kwenda Njoto Kae? Sasa hapa ndio kukusanya taarifa kisha wanatumia nguvu. Je, siku akikaa chini na kuchora michoro itakuwa ni balaa kama tutaingia kichwa kichwa? Tukumbuke kwamba tunaenda kupambana na mtu ambaye hii ndio professional yake. Yaani kwenye hili yeye amebobea. Kuanzia mipango ya nje ya uwanja, mbinu, vifaa na uwezo wake binafsi pia. Mageu ambaye ni mtaalamu wa kukusanya taarifa ndani ya kundi hilo alikuwa ameongea jambo la maana mpaka Mark alikuwa kama amempiga makofi. Unashauri tufanye kitu gani cha kwanza? Yapo mambo mengi ambayo hayaonekani kwa jicho la kawaida isipokuwa ya kila kijasusi. Nitawafunua macho kwenye mambo kadhaa, kisha baada ya uchunguzi wa kina kila mmoja ataona namna kifo cha kila mmoja hapa kilivyotokea. Tutumie taarifa za vifo vya watu saba. Tuzichambue kwa kina, tutapata eneo la kuanzia. Kwa mfano mdogo tu ambao nimefanya mimi peke yangu, Steven Kitambo alikuwa amejifungia ofisini kwake kwa siku mbili akichora mchoro ambao yeye aliona kwamba ni wa muhimu sana. Ni watu wake wa karibu sana ndio ambao walikuwa wanalijua hilo. Hapa kuna maswali ya kipepelezi ya kujiuliza. Je, wauaji walijuaje kama mchoro ungekamilika ndani ya siku mbili? Je, walijuaje kama yeye mtoto wa kike ndiye ambaye atakayekuja kumchukua? Steven Kitambo na Mtue hawakuwasiliana toka saa 10 jioni mpaka wakawa wamekutana saa 3 usiku. Je, walijua vipi kama muda wa kukutana watu wawili ni saa 3 usiku?
Swali gumu zaidi. Siku zote binti huyu anapokuwa anakuja na gari kumchukua Steven Kitambo, huaga anamwachia usukani aendeshe mwanaume. Mbona huyu aliendesha mwenyewe? Njoo tukae ni mgawa ambao hauuzi chakula kwa bei ya wauzaji. Wao wanakupa chakula na wewe utalipa kiasi ambacho utaona kwamba kinafaa kulipia chakula hicho kutokana na vile ambavyo ulivyokikubali. Sasa hapa cha kujiuliza, mbona binti huyu alikuwa amechukua muda mrefu sana kukubali kwenda huko? Kwa nini apite njia hii ambayo ilikuwa inaenda kutokea kwenye eneo hilo ambalo lina idadi kubwa ya majengo ambayo hayatumiki? Binti huyu anamalizia kile alichotumwa kwa kufanya tukio la ajabu zaidi. Sote tunawajua mabinti wenye mioyo mepesi. Wakiona mtu ana bunduki yupo nje hawezi kutoka. Yupo razi ajikojolee ndani ya gari na sio kutoka nje. Rejea kwenye tukio la Steven Kitambo. Kulikuwa na mtu anatoa msaada kwa kuwadungua wauaji, na hapo ndipo mwanamke yule akatambua fika kwamba akibaki ndani ya gari Steven Kitambo hatofikiwa, akapata wazo la kumtoa nje. Binti huyu anavua mkanda, anatoka kwenye gari alafu anakimbilia mbele. Mbele ambako kuna gari nyingine ya wauaji. Kama alikuwa anawakimbia, kwa nini asikimbilie nyuma alikokuwa anatoka? Steven Kitambo ananasa kwenye mtego huo, anatoka nje, anapigwa risasi mgongoni na anaanguka chini. Na huo ndio unakuwa ni mwisho wa maisha yake. Mpaka hapa kila mtu anakuwa anaelewa mhusika mkuu ambaye alikuwa amecheza sehemu kubwa sana ya mauaji ya Steven Kitambo ni nani. Mageu alimaliza kuelezea tukio la kwanza. Hilo ndo jicho la kijasusi, jicho la kipelelezi, jicho ambalo askari mpelelezi anaweza kulipata tu pale atakaporuhusu akili yake kujiuliza maswali na kujipa majibu. Je, wewe ulivyokuwa umesikiliza kwa mara ya kwanza, uliweza kugundua kwamba mpenzi wa Steven Kitambo alihusika kwenye mauaji ya mpenzi wake? Au umeshangazwa na akili kubwa ya Mageu? Kunywa maji kwanza msikilizaji. Bado tuko ndani ya sehemu hii hapa ya kwanza kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Watatu wa Mwisho. Natumai enjoy sana msikilizaji. Baki na mimi uendelee kupata burudani ya ukweli kweli kweli. Ni Mageu pekee ambaye alikuwa akizungumza katikati yao. Mageu alikuwa akizungumza vitu ambavyo wengine wote hawakuweza kuviona kwenye video za mauaji ya watu saba. Na hiyo ndio sababu Mageu alikuwa ni kiungo muhimu sana kwenye kundi hilo la baba na watoto. Kesho wataanza kuzikwa watu. Na sisi tumekubaliana kwamba tunaenda kwenye msiba wa Mbasi na Tije. Tunaenda kuhudhuria msiba, lakini pia tunaenda kumkamata huyu kijana. Yeye anajua kwa nini begi lenye poda lilikuwa limebaki kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Hatuna mtu mwingine wa kuweza kumbana zaidi ya huyu. Tukipata tu simu ya huyu, basi tutakuwa tumeshapata mwanga kwenye kazi yetu. Mageu aliwaambia wenzake huku akiwa anamtaja Tito, rafiki wa karibu wa Mbasi na Tije, pamoja na Gizombo ambao walikuwa wako pamoja kwenye jukwaa ambalo mwanamazingaombwe huyo alipigwa risasi na kuiaga dunia. Mipango yao ilikuwa ni kuanza kumkamata Tito na kumweka kwenye kiti cha moto. Ahojiwe inavyopaswa, lazima atafunguka tu ni kwa nini begi lenye poda lilibaki kwenye chumba cha maandalizi. Walikuwa wanaenda kuianza kazi msibani. Wakati watu wakimwonea huruma Tito ambaye alikuwa kwenye majonzi mazito kwa wiki mbili hivi sasa, kuna watu ambao walikuwa wanajua kilichokuwa nyuma ya pazia. Famasiala nini? Twende upande wa mtaalamu wetu TXO na Ule. Walikuwa wako ndani ya treni ya mwendokasi wakielekea ulikokuwa ukumbi ambapo michezo itafanyika siku hiyo. Ndani ya treni hilo walisimuliana stori za hapa na pale, huku Ule akionesha shauku ya kutaka kumjua zaidi TXO. Kwa Ule ilikuwa ni ajabu kumkuta mtu ambaye hajapita kwenye mafunzo ya taasisi za ulinzi na usalama kujua kutumia silaha namna ile. Japo ni miaka mitatu ilipita, ila bado hajasahau namna ambavyo TXO alitupa risasi kwa fujo. Wakati gani ambao umewahi kuumia zaidi? Nimeumia mara nyingi sana. Hili sio swali la kuniuliza maskini kama mimi. Nataka wakati ambao uliumia sana, yani mpaka ukashindwa kuyazuia machozi yako. Sawa basi, nikwambie umaskini umeniumiza sana kwa muda mrefu. Sio kwamba eti sikuwa na furaha kwenye maisha yangu kwa sababu nimezaliwa kwenye hali duni. Hapana. Furaha ilikuwepo, ila ni wakati wa utoto wangu sikujua mazingira yale yalikuwa ni magumu kiasi gani kwa babangu kuleta sahani ya chakula mezani. Babangu alikuwa akitoka kazini, akishajikoza pale mlangoni, mama alikuwa anatuita chumbani mimi na mdogo wangu. Tukiingia anatufungia huko kwanza, kisha yeye anaenda kumtizama baba amerudi kweli, akiwa kwenye hali gani. Kwa nini? Au babako alikuwa mlevi? Hapana, hakuwa mlevi, ila kazi aliyokuwa anafanya ndio ilikuwa inamfanya mama atufiche kwanza tusimwone baba akiwa ametoka kazini. Babangu hakuwa anafanya kazi halali. Alikuwa anafanya kazi mbaya sana na ya kuogopesha, kazi ambayo wakati wote ule alikuwa anaweza kupoteza maisha. He, Kwani alikuwa mwizi? Kazi ya wizi sio hatari sana. Zipo kazi hatari ambazo mtu anaweza kupoteza maisha wakati wowote akiwa kazini. Babangu alikuwa ni mpiganaji wa mapambano ya mitaani. Mipambano ambayo haina sheria wala maamuzi. Hakuna watu wa huduma ya kwanza na daktari wa kumsaidia mpiganaji kama itatokea amepigwa pigo baya sana ambalo linaweza kumpokonya maisha yake. Hivyo basi babangu mimi mara nyingi alikuwa anarudi akiwa amejeruhiwa sana. Usoni amevimba, jicho limevilia damu wakati mwingine. Na mara nyingi tulikuwa tumefungiwa chumbani mimi na mdogo wangu, tulikuwa tunamsikia baba akiwa analia wakati ambao ananyooshwa eneo ambalo kameteguka au akiwa anakandwa kwenye eneo ambalo kamevimba. Baba alikuwa anarudi akiwa na maumivu makali sana kila alipokuwa anaenda kutafutia chakula. Kwani nyumbani kwenu ni wapi? Mimi kwetu ni Makao. Kwa kipindi ambacho mimi nakuwa, Makao yalikuwa ni makazi ya watu maskini zaidi kwa nchi ya Tanzania. Makao ilinuka njaa kali sana. Watu kushinda njaa na kula mlo mmoja halikuwa jambo la kusubiri mwezi wa mfungo. Watoto wengi walikuwa ni wadhaifu kwa sababu ya kutopata lishe bora. Kulikuwa na maneno mengi sana kwamba Makao ina laana kwa sababu wakazi wa eneo hilo walikuwa wamekataa muasisi wa taifa ile asizikwe kwenye kijiji chao. Bibi Olipa Madele alikuwa ni mzaliwa wa Makao, lakini alipasahau kabisa kwenye utawala wake wote. Hivyo alipofariki wazee waligoma kabisa mwili wa rais wa zamani usizikwe kwenye ardhi yao. Waliweza vipi kuwazuia wanajeshi wasifanye kazi yao? Umekuwaje afisa usalama wa taifa na hujui chochote kile kuhusu Makao wewe? Najua, ila kulizuia jeshi la polisi kufanya mazishi ya rais mstaafu sidhani kama eti linaweza kuwa ni jambo la kawaida. Unaona mimi nilivyo hivi? Basi kule Makao kuna wakina mimi wengi sana. Na hilo jeshi linajua kwamba kama wataingia kwenye ugomvi na watu wa Makao basi wanaweza kupatwa na jeshi wengi vilema. Jeshi liliheshimu maamuzi ya wazee wa Tanzania na kuondoka eneo hilo. Sawa, malizia basi hiyo hadithi ya babako. Mama yetu aliendelea kufanya vile vile mpaka tukazoea. Baba alikuwa akikohoa tu nje ya mlango, basi mimi na mdogo wangu tuenda kujifungia sisi ndani wenyewe. Tulikuwa tukimsikia tu tunainuka. Siku moja baba kama ameondoka kwenda huko anakokwenda, lakini hakurudi. Na ukumbuka vizuri ule usiku. Nilikuwa nimelala nikawa nimesikia sauti ya mama akilia kutoka chumbani kwake. Sauti ya kilio cha mama kwenye usiku huo haijawahi kunitoka kichwani mwangu. Baba hakurudi nyumbani usiku huo. Siku iliyofuata jioni mwili wa babu ukawa umerudishwa nyumbani ukiwa ndani ya jeneza. Mama alilia sana siku hiyo. Umaskini ulikuwa umempokonya mwanaume aliyekuwa anampenda sana. Mimi na dada yangu tulilia sana. Tulimpoteza baba ambaye alikuwa ametupenda, alitupenda mno watoto wake. Baba aliyekubali kupitia maumivu makali sana ili mimi na mdogo wangu tuwe kwenye mazingira yenye unafuu. Umaskini haukuishia hapo kwenye kunipa maumivu. Ulinigaragaza sana mpaka leo mimi nalala kwenye hoteli kubwa kama hii. Nimejifuta machozi mara nyingi sana kuliko idadi ya vicheko nilivyowahi kucheka. Nani alikufundisha sanaa ya mapigano? Anaitwa Posture. Ni mwalimu aliyenifundisha maisha na namna ya kuweza kujilinda na kulinda wengine. Posture alikuwa ni rafiki wa karibu wa babangu. Kwa kinywa chake amewahi kuniambia mara kadhaa kwamba Makao imewahi kupata wapiganaji wengi kwa vizazi na vizazi, lakini hakukuwa na mtu ambaye anajua mchezo huo zaidi ya babangu. Hivyo hata ilakuwa hivi nilivyo ni kama jambo la kurithi tu. Baada ya kifo cha baba nikiwa na miaka 11, familia ilibaki mikononi mwa Posture kwa sababu pale Makao hatujawahi kuwa na ndugu mwingine zaidi ya marafiki wa baba. Posture alianza kunichukua na kunipeleka kwenye eneo lake la wazi la mazoezi. Kwa mwaka mzima alikuwa ananifundisha zaidi kuhusu maisha. Yeye alinipa funzo kwamba maisha yanataka tamaa ila hayataki tamaa iliyopitiliza. Tamaa iliyopitiliza imechukua maisha ya watu wengi sana, kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Nilipokuwa nimeanza kujifunza mapigano, niligundua mwili wa binadamu unaweza kuwa na maumivu makali sana. Siku ambayo nilikuwa nimechapwa fimbo kwenye nyayo, usiku ambao nilikuwa nimelala, nilikuwa nahisi kwamba sitaamka siku inayofuata. Ajabu kulikucha na maisha yakaendelea kama kawaida bila kujali mimi nipo kitandani naugua. Siku hiyo nilipata funzo kubwa sana kwenye maisha yangu. Nilielewa kwamba hata kama nitakuwa nipo kwenye hali mbaya kiasi gani, maisha hayawezi kusimama kwa ajili yangu. Watu wataendelea na mambo yao tu kama ilivyo kawaida. Hivyo natakiwa kupambana ili siku nikipatwa na matatizo basi nijikwamue mimi kama mimi bila kumtegemea mtu. Hayo ndio niliyojifunza siku hiyo. Posi ndio mtu ambaye alikuwa amenifungua akili kwamba mwili wa binadamu una nguvu sana. Hivyo nisishangae kama siku nitapigana na mtu akanikosa mimi akapiga chuma na chuma kikabonyea au kupinda kabisa. Kwenye mikono yake nimekuwa TX yule ambaye ulimuona kule Kibera.
Swali la mwisho. Sehemu gani mbaya zaidi ambayo umewahi kutembelea? Sehemu ambayo babangu alisimama kwa mara ya mwisho. Siku ambayo babangu anaondoka kwenda kupigana pambano lake ambalo lilikuwa ni la mwisho kwenye maisha yake. Nilikuwepo nje ya nyumba yetu nikiwa naosha vyombo. Babangu alivaa shati lake la blue. Lilikuwa limepauka sana kutokana na kufuliwa mara nyingi mno. Alivaa suruali nyeusi na mkanda wake wa ngozi. Viatu vyake vilikuwa vinang'aa kwa namna ambavyo mama alikuwa amevisafisha. Alipotoa nje basikeli yake ili aweze kuondoka, mama alikuwa amekuja na kofia duara ile kama ya Mariboro. Akamvalisha kisha wakakumbatiana. Baba alipanda basikeli na mama amepanda kiti cha nyuma. Ilikuwa ni kawaida ya mama kumsindikiza baba mpaka kwenye mpaka wa kijiji cha Makao na Tembele Beach. Baba aliendesha basikeli huku mama akiwa amemshikilia shati lake. Hiyo ndio ilikuwa picha ya mwisho babangu akiwa mzima. Texo alishindwa kuendelea kusimulia, alinama na kujifuta machozi. Zilikuwa ni kumbukumbu nzuri kuwaona wazazi wake pamoja juu ya basikeli, lakini pia zilikuwa ni kumbukumbu mbaya kumwona babake kwa mara ya mwisho. Eneo linaitwa Octagon. Ni kama ulingo hivi ambao upo kwenye baa moja hivi ambayo ipo chini ya ardhi. Huko underground yanafanyika mambo mengi sana mabaya. Nilipotimiza miaka 16, Posture alinipeleka huko. Nilienda kushangaa sana mchoro babangu ulikuwa ukutani. Jina lake kwenye ulingo huo anaitwa King Taxi. Mchoraji amechora picha inayofanana sana na mzee wangu. Posture aliniambia kwamba kama sio wenyeji wa matajiri wanaokuwa wanashirikiana na polisi kuweza kuruhusu mchezo huu kuchezwa, basi babangu angelikuwa anarudi na pesa nzuri sana nyumbani. Shida ilikuwa ni kwa mabosi wa eneo hilo na jeshi la polisi. Mshindi alikuwa anarudi nyumbani na pesa ndogo kuliko maumivu aliyokuwa ameyapata. Na ndio sababu babangu alikufa maskini licha ya kuwa mfalme kwenye ulingo huo. Da, dunia ina watu na roho mbaya sana ise. Hawaoni huruma mpaka kwa watu maskini. Siku ambayo maskini ataanza kuonewa huruma ndio siku ambayo dunia itaisha. Hapatakuwa na maisha tena baada ya hapo. Texo aliongea kauli hiyo ya mwisho kisha kama jinamia hapo alipokuwa amekaa. Safari ikawa imeendelea huku ule akiwa amepata cha kujifunza kidogo kutoka kwa mtu huyo. Tutoke hapo msikilizaji, twende upande mwingine wa simulizi. 1T0049 eneo la siri ambalo kundi la wafu 49 wanalitumia kama makazi yao ya kudumu. Palikuwa pana hali ya utulivu mkubwa sana baada ya walinzi waliokuwa wanalinda eneo hilo kuondoka kutokana na amri ya rais. 1T0049 lilibaki na walinzi 6 tu, na hata hivyo Christopher Butila hakutaka kuhama na kundi hilo. Kiburi alichokuwa nacho ni kuamini rais Wedu hawezi kufanya jambo lolote la kuidhuru Wanti. Usiku wa siku hiyo ndani ya makazi yao kulikuwa kuna kikao kizito sana. Christopher Butila akiwa na vijana wake Dero na Kuso walikuwa pamoja na Boni Tigeze Dulango akiwa na vijana wake. Vichwa vilikuwa vinawauma. Hajui watangulie kwenda kwa nani. Majina matatu tu ambayo alikuwa amebaki kwenye orodha. Macmillan Cornet hatuwezi kumfanya wa kwanza. Nadhani wa kwanza awe ni huyu kijana hapa. Christopher Butila alikuwa anaongea kwa ananyosha kidole chake kwenye TV kubwa na kuonyesha jina la TXO. Hata kwa huyu pia kuna mlima mrefu sana wa kuupanda. Leo ndo nimepata video yake ambayo alikuwa amefanya maajabu nchini Kenya. Unajua ameacha historia kubwa sana kwenye eneo la makazi duni ya Kibera. Kama kuna muda tunatakiwa kuwa makini basi ni muda huu, la sivyo vijana watapukutika sana. Na sina eneo ambalo naweza kwenda kuwapata vijana wengine kwa haraka. Na huyo cha udogo ndo hajulikani kabisa. Bado tuna kazi ya kumtafuta mdunguaji ambaye ameua vijana wangu watatu. Kazi ni kama imeanza upya baada ya hili. Nategemea hatutayumba sana licha ya hiki kitu kuonesha kwamba kitatutikisa. Bontigeze Dulango alikuwa ameongea na kila mmoja humo ndani alikuwa ametikisa kichwa chake kuitikia alichokuwa amekiongea mtu huyo. Walikuwa na vichwa waanze na nani kati ya cha udogo, Mark Miller alikuwa na TXO. Kila walipokuwa wanataka kugusa walikuwa wanaona kabisa kuna kizingiti. Kitu ambacho Boni Tigeze Dulango alikuwa hakipendi ni kwenda kwenye kazi alafu arudi maneno ya kujitetea. Alitaka akienda kazini warudi wakiwa na ushindi mkononi. Tusiache mpaka vichwa vikapasuka. Kesho waziri wa nishati Dr. Alex Boso anazikwa kijijini kwao Tembele Beach. Rais Wedu atakuwa yuko huko. Bila shaka ni eneo zuri kufika ili kuona rais kwa sasa hivi ana ulinzi wa kiasi gani. Tuna mpango wa kumuonesha alipokuwa amekosea. Hivyo tunatakiwa kuweza kumthibitishia kwamba hili tulilokuwa tumelianzisha halitakuwa na mwisho kabla daraja koma. Christopher Butila alikuwa ameongea kuwapa taarifa hiyo wenzake wote. Maamuzi ya nani atangulie mbele za haki kwa watu hao watatu yalitakiwa kusubiri kwanza Wajipange zaidi. Kulikuwa kuna viashiria vya hatari kubwa sana kuwepo kama watawaingia kichwa kichwa. Walifika mwisho wa kikao hicho, Christopher Butila alitoka akiwa ameongozana na Dero pamoja na Kuso. Macmillan Koneta ajitokeza kwenye misiba yote. Kwa nini tusitumie nafasi hiyo kumshambulia? Dero alimuuliza kiongozi wake ambaye alikuwa amevuta koti na kumkabidhi ashike. Hao wengine wote ambao tumeweza kuwaua kirahisi walikuwa ni raia wa kawaida. Ila hawa watu watatu kuna namna wana vitu ambavyo vinaweza kutupa wakati mgumu sana kwenye kazi yetu. Na hapo ndipo ninaposemaga kwamba siku hizi tumekuwa waoga sana na kupoteza sifa tulikuwa nazo huko nyuma. Nipende mimi kazi ya kumua Macmillan Cornet nijitoe muhanga na kumpiga risasi halafu shughuli yake ishie hapo. Dero, kama ningekuwa naweza kumpoteza mtu kama wewe basi ningekubali ufanye hivyo. Ila nionee huruma, nimempoteza Mayera, nimempoteza Gao, na wewe tena ukipotea hapata kuwa na Dero mwingine tena kama wewe. Nadhani tunaishi kwa sababu ya kuendeleza kundi la Wanti. Kwa nini tuhofie kufa kwa ajili yake? Dero, Wanti haiwezi kufa hata kama mimi na wewe pia tutakufa leo. Wanti itaendelea kuwepo miaka na miaka hapo mbeleni. Wanti imewalinda marais wengi. Wanti imeiba pesa nyingi sana kwa ajili ya kuwatajirisha marais wa nchi. Wanti wameiba taarifa nyingi sana chini ya amri ya marais wa nchi. Wanti imezuru uhai wa watu kwa ajili ya kuwalinda marais, hivyo hauna haja ya kujitoa mwanga. Wala usihisi kwamba tupo kwenye kipindi kibaya sana ambacho kinakutaka mpaka ujitoe mwanga. Hakuna mtu ambaye anaweza kuipeleka Wanti mahakamani, wala hakuna mtu ambaye anaweza kutuma watu waje dhidi yetu. Adui wetu sisi anaweza kuwa ni mmoja kati ya hawa watu watatu, ila hakuna ambaye anaweza kuzuia tusifanye tunachokitaka sisi. Christopher Butila alimwambia kijana wake huyo ambaye alikuwa ameishia kutikisa kichwa chake kukubali alichokuwa ameambiwa. Waliingia kwenye gari na safari ya kurudi kwenye makazi ya Christopher Butila ilianza. Siku inayofuata walikuwa na ratiba ya kuhudhuria mazishi aliyekuwa waziri wa nishati Dr. Alex Boso. Christopher Butila alikuwa anataka kuona ni ulinzi wa namna gani aliyokuwa nao rais hivi sasa. Je, Christopher Butila ana mpango gani na maisha ya rais wetu mpaka anataka kupima ulinzi aliyokuwa nao kiongozi huyo? Tupumzike msikilizaji katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Watatu wa Mwisho, fupi tamu ndefu inakera. Tutakuwa pamoja katika sehemu ya pili ya msimu wa pili The Last Three kuendelea kupata burudani ya simulizi yetu tamu kweli kweli Watatu wa Mwisho. Ndani ya SMX App inapatikana sasa hivi sehemu ya pili na kuendelea, unaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Simulizi inazidi kuwa tamu msikilizaji. Shughuli imebaki ni kwa Watatu wa Mwisho kuweza kuwamaliza. Je, wataweza? Asante sana na Mungu akubariki sana msikilizaji wangu. Tuwe pamoja kwenye sehemu ya pili kwa burudani zaidi. Shukrani kwenu ambao mnasikiliza kupitia SMX App, mko wadau wetu wengi sana sana sana. Mnafuatilia simulizi kupitia SMX App, na wewe ambaye bado basi unakuwa unakosa uhondo kwa sababu uko wadau washamaliza simulizi mpaka mwisho kabisa. Kwa nini ndio kusubiri? Tuna simulizi nyingi sana za kusikiliza na za kuzifuatilia. Na baada ya hii kutakuwa na simulizi tamu kutoka kwa mtaalamu wa kuitwa Edgar Mbogo inayokwenda kwa jina la Asali Haitiwi Kidole. Ukipenda unaweza kusema kwamba kidole hakitiwi asali au kidole hakitiwi kwenye asali. Utakavyopenda sema, lakini ndio hivyo, ni kwamba Asali Haitiwi Kidole ni simulizi moja ya watu wazima kidogo, lakini na mambo ni balaa. Nadhani Edgar Mbogo namfahamu, lakini tutakuwa pamoja director, nitakuwa niko nyuma ya mic kuwakilisha vizuri sana kutoka studio Simulizi Mix. Ndani ya SMX App itakuwa inapatikana kwa uzuri sana na YouTube channel Simulizi Mix. Subscribe na endelea kufuatilia burudani nzuri sana kutoka hapa Simulizi Mix siku hadi siku. Hatujai kukuacha bila burudani. Tukutane katika sehemu ya pili msimu wa pili kuendelea na simulizi Watatu wa Mwisho.